Twende twende. Mstahiki Meya wa Jiji la Mbeya Deo Issa Mohamed wa Tulia Traditional Dance Festival msimu wa 7. Twende. Cheza cheza cheza. Twende.
Narudi nyumbani Tanzania, narudi nyumbani Tanzania, narudi nyumbani Tanzania, narudi nyumbani Tanzania. Nchi ya amani Tanzania, narudi nyumbani Tanzania. Nchi ya amani Tanzania, narudi nyumbani Tanzania. Tanzania oye, Tanzania oye, Tanzania oye.
Tanzania oye! Mbeya oye! Mama Samia oye! Dr. Tulia oye! Kutoka Mwanshinga, viongozi wangu wa chama, kamati ya siasa mkiongozwa na kaimu katibu wa chama wa wilaya pamoja na mwenezi na viongozi wote wa chama, waheshimiwa madiwani wote, lakini kipekee Mheshimiwa Mzee Mwamburukutu, mwalimu wangu na mzee wangu na mlezi wangu, nimekuona hapa, nimefurahi kukuona leo. Nakumbuka ulivyokuwa unanichapa viboko wakati niko darasa la 6. Mungu akubariki sana na akupe umri na afya mzee wangu Mzee Mwamburukutu. Ndugu wananchi wa Mbeya, vikundi vya ngoma mbalimbali, awali ya yote kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa ridhaa yake ametupa afya, uhai na uzima kukutana leo kwa mara nyingine katika viwanja hivi kwa jambo letu lile lile ambalo mbunge wetu wa Mbeya mjini na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Daktari Tulia Ackson ndio ambaye muandaaji wa jambo hili. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu katika hili. Lakini pili tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo amekuwa anaifanya katika nchi yetu kutuletea maendeleo na kuendelea kutulindia amani na upendo na mshikamano mpaka mambo kama haya yanaendelea kufanyika kwa amani na kwa utulivu mkubwa sana. Mbeya oye! Lakini tatu, nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa mabunge ya Afrika na mwenyekiti mwakilishi wa mabunge ya dunia akiwakilisha upande wa Afrika, Mheshimiwa Daktari Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa kazi kubwa ambayo amekuwa anaifanya. Ndugu zangu, kuandaa tamasha hili si jambo dogo. Kuandaa tamasha kama hili ni jambo kubwa, ni mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Dr. Tulia amekuwa anayafanya katika jiji la Mbeya. Dr. Tulia ni mbunge ambaye hapoi, haboi. Kila siku kuna jambo linakuwepo katika jiji letu la Mbeya. Ninyi wenyewe mashahidi. Tunasema Mbeya bandika bandua. Tunasema Mbeya bandika bandika. Hiyo ndo kazi ya Dr. Tulia. Dr. Tulia, sisi wana Mbeya huwa tunamuita mama wa connection. Na mara nyingi connection za Dr. Tulia huwa hazifeli. Connection zake anazozifanya huwa zinatiki moja kwa moja. Kafanya mambo makubwa sana katika jiji letu la Mbeya kwa muda mfupi ambao tuko naye mpaka sasa, miaka 3, lakini kaweza kuituliza Mbeya kama jina lake lilivyo. Ndio maana kwenye vitabu vitakatifu huwa tunaambiwa wapeni watoto majina mazuri, kwa sababu yale majina ndio huwa yanaonyesha mwelekeo wa tabia, yanaonyesha mwelekeo wa imani ya yule mtu. Dr. Tulia hakukosea kupewa jina la Dr. Tulia, hakukosea kupewa jina la Tulia na wazazi wake, kwa sababu ni mtu mtulivu, mtu ambaye msikivu, mtu mnyenyekevu, mtu anayejali watu, mtu ambaye anafikika kirahisi. Kwa nafasi yake aliyokuwa Dr. Tulia leo anafikika kirahisi. Angekuwa mtu mwingine alikuwa anabeza watu na kujidai, lakini Dr. Tulia hayuko hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapowapa watu majina watoto, tuangalie majina mazuri ambayo yanavutia, ambayo yanatoa mwelekeo mzuri. Ukimpa mtoto wako jina la shida au jina la matatizo, Matatizo na shida vitakuwa haviishi nyumbani kwako. Dr. Tulia oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Wazee, mbona mbele mko kimya huko? Hapo vipi? Kama unampenda Dr. Tulia punga mkono. Kama unamjali Dr. Tulia punga mkono. Kama unajali kazi ya Dr. Tulia punga mkono. Mimi niwatakie mashindano mazuri. Naamini watu wamejiandaa, kwa sababu haya mashindano kila mwaka yanajirudia kama ambavyo tumesikia hapa. Haya mashindano ni mwaka wa 7, lakini kwa Mbeya ni mwaka wa 3 Mbeya mjini. Na nyinyi mashuhuda, kila mwaka yanafanyika vizuri kwa kupendeza, na matokeo yanatoka kwa haki bin haki. Kwa hiyo mimi naamini kwamba haya mashindano yatuletea udugu, yatuletea umoja, yatuletea mshikamano, yatuletea upendo. Tuendelee kupendana, kushikamana, tukiamini kwamba hii ni njia sisi wanadamu kuwa pamoja kwa kupendana. Tukiwa pamoja siku mbili tatu, mapenzi yanaongezeka, habari nzuri zinaongezeka, na upamoja wetu na utayari wetu unaongezeka. Kwa hiyo nivitake vikundi vyote tuoneshe nidhamu hali ya juu. Na sisi wana Mbeya, kama ilivyo kwa ada yetu, sisi ni wakarimu, sisi ni watu wazuri, sisi Mbeya ni watu ambao tunapokea wageni. Mbeya ni pazuri, kila atakaye na aje, kwa sababu Mbeya haipoi, Mbeya haiboi, kwa sababu tuna mbunge makini, tuna mbunge anayejua mahitaji ya watu, tuna mbunge ambaye ni nembo ya Tanzania huko alikokuwa. Ndugu zangu, leo ilikuwa Dr. Tulia tuwe naye, lakini kama mnavyojua Dr. Tulia pamoja na kwamba ni mbunge wa jimbo letu, lakini bado anawakilisha taifa katika maeneo mengine. Toka wiki iliyopita Dr. Tulia alikuwa nchini Uruguay. Kwa hiyo akaniomba nije hapa kwa niaba yake, nimekuja, lakini yeye mwenyewe atakuja kutufungia haya mashindano yeye mwenyewe. Tumuombee Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe uzima na amjalie arudi salama hapa Mbeya. Tuendelee kuwa naye. Mtamuona Dr. Tulia, mtamuona kipenzi chetu muda si mrefu tutakuwa naye katika haya mashindano. Lakini leo nishukuru sana kwa Dr. Tulia kunijali na kunipa heshima kubwa mimi ambaye ni mtu wa chini kabisa, lakini Dr. Tulia ameamua kunipa heshima hii. Mimi niseme Dr. Tulia, asante sana kwa kunijali. Niko na wewe, tutakuwa pamoja, jua liwake, mvua iwake. Dr. Tulia tuko pamoja na wewe, kazi iendelee. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu atubariki sote.
Yes. Hey.
Naomba sasa nitamke rasmi haya mashindano ya Dr.
Pole sana.
Tulia Festival Traditional ya mwaka huu 23 tumeyafungua rasmi katika viwanja hivi vya airport ya zamani.
Ndio. Yes.
Tushirikiane kwa amani na kwa utulivu. Mashindano yetu Mwenyezi Mungu ayabariki, yaende vizuri, nasi tubarikiwe.
Amen.
Asanteni sana.
Amen. Lamtafutie maji kwa mstahiki meya. Bwana, rasmi sasa tumefungua msimu wa 7 Tulia Tradition Dance Festival.
Yeah. Mstahiki Meya,
Hey.
tunakushukuru sana sana. Yeah. Tunakushukuru sana mgeni rasmi wetu, Mstahiki Meya wetu wa jiji la Mbeya. Pia itoshe kwamba ni mwanamke ambaye anastahili kustahili kweli, kwa sababu kuwepo kwake Mbeya anafanya yanayostahili. Tunakushukuru sana Mstahiki Meya kwa kukubali heshima hiyo. Iwe wazi majaji, na waomba mfanye kile kilichokusudiwa na Mungu.